Mimi ni dereva, natamani kuwa dereva wa basi, especially this school bus. Kwa mtu kama mimi mwenye anatamani kuwa dereva wa basi, unafanyaje ama ulifanya namna gani ndio ukakuwa dereva wa basi? What are the requirements?
Okay, mimi kwa majina naitwa Barasa, ni dereva wa basi ya shule na nashukuru umeuliza swali mzuri. Kitu cha kwanza ukitaka kuwa dereva wa basi, especially basi ya shule, kuna baadhi ya vitu fulani unahitaji kuwa nazo, kwa sababu dereva wa basi interview yao lazima waangalie driver yule ambaye ako na experience ya miaka 5 kuenda mbele. Kitu cha kwanza, license yako huo umemaliza miaka 5 na zaidi. Alafu requirements ya kwanza, ile driving license yako ya zamani ilikuwa na consider mihuri mitatu. Muhuri wa kwanza class A.
Mimi driving license yangu iko sahi ni kama miaka 11 hivi, ilikuwa na BCE.
Yes.
Sasa hii A nayo ikatokea wapi? Labda.
Sasa kumaanisha wewe haukuwa unahitimu kuendesha basi ama kubeba hata abiria, gari ya kubeba abiria. License yako hata imalize miaka 20, ukikosa ile muhuri ya class A inamaanisha hauhitaji hata kuendesha Nissan, hizi magari ya kubeba abiria.
Hiyo muhuri ya class A mlikuwa mnafanya aje ndio ipatikane kwa license yenu?
Wakati umemaliza miaka 5 ilikuwa unarudi unaenda kufanya kitu ambayo inaitwa endorsement.
Aha.
Unaenda unapewa form inaitwa endorsement form. Sasa hiyo ukijaza na wanaangalia leseni yako kama unahitimu na una submit ile license ya kwanza na unapeleka, wanakupigia hiyo muhuri ya class A na unailipia. So wakati walibadilisha kama haukuweza badilisha ile leseni ya kwanza ukawa na muhuri ya class A, kwa sasa ukienda unapata tu mihuri ingine kama C1 na class B ama A3. Hiyo ni mihuri ya kawaida ya class BCE kwa hiyo license yako.
Aha.
Lakini kama ulikuwa umeweka ile muhuri ya class A, wakati unaenda kubadilisha leseni upate smart card kama hii yangu, utachukua muhuri inaitwa D1, D2, D3. Sasa hiyo ndio inamaanisha D1 kumaanisha unaweza beba, unaweza endesha gari kama Nissan
Oh, ya 14 seaters.
ya 14 seaters.
Aha.
Na D2 unaendesha paka minibus 27, 37 mpaka 39. Alafu D3 hiyo unaendesha basi kubwa kuanzia 51 kama hii yangu 51 mpaka 78.
Aha. Kama kama hii yako.
Yes.
Oh.
Apart from this, unahitaji kuwa na certificate ya Red Cross ama katika hii maidara ya afya, first aid, first aid basic hiyo, kwa sababu mimi naweza kuwa driver na sometimes instant ifanyike ile mbaya ni apply emergency.
Hey. Basic, first aid.
Unajua abiria watajigonga chuma ikate mtu mahali aanze kubleed.
Aha.
Sasa mimi kama driver kitu namsaidia, niko na first aid box, lazima nitoe nichukue dawa ndani nimhudumie.
Oh.
Sasa kama sijasomea hiyo, sitakuwa na ujuzi wa kutibu huyo mtu, kumfanyia first aid, ndio tuende aende kufika mahali pa matibabu.
Aha.
Ya pili, lazima uwe na barua kutoka kwa Ministry of Works. Kuna barua inaitwa suitability. Hiyo suitability ukienda kutrain upate hiyo barua, lazima utapewa spana, upewe jack, upewe kila kitu, ufungue tairi mguu, utoe, alafu tena urudishe ndani. Ukifunga na unapewa muda wa kufungua na kufunga, sio kwa polepole vile unafikiria kwa raha zako.
Ai, hey. Eh.
Inakusimamia wewe kupata certificate inaitwa grade 3.
Wewe unailipia?
Lazima uilipie.
Ai.
Wakati ule ilikuwa inatoka na 10,000. Hizo ndio zinakupa ushawishi mkubwa na nafasi kubwa sana ya wewe kupata kazi kwa parastatal. Good conduct.
Good conduct.
Lazima uwe na good conduct ambaye ina reflect your behavior ya kwamba wewe ni mtu mzuri, na kama hauna hiyo itaonyesha ya kwamba unahitaji, lakini huenda umetoka mahali Ambapo hautambuliki wewe na tabia zako, kwa sababu unaenda kufanya kazi kwa ministry kama ya wanafunzi, unafanya kazi na wanafunzi. Unajua parastatal zetu hii ina deal sana sana na wanafunzi na watu wakubwa wa serikali, kwa sababu ni idara ya serikali. Cha mwisho wakisha kuconsider ama upate nafasi, pia tuko na interview ya kujieleza wewe mwenyewe. Lazima uwe steady katika maelezo. Wakati unauliza swali, wanaangalia jinsi utajibu hiyo swali. Wakati wanakupa nafasi ya kujieleza, unaona sasa kama vile umeanza kuniuliza, si nimeanza na kujitambulisha majina. Hata mtu mwenye anasikia hii sauti anajua ni fulani ndiye anafanya nini, anaongea. Lakini kama ni kwa shule, kuna maelezo zaidi yenye unatakana kujieleza. Ndio sasa hiyo inapatia wale watu wa kukufanyisha interview, inawapatia picture ya kujua huyu mtu tukimpa nafasi at least ako na maelezo, ako na akili timamu ya kujieleza, hata jinsi atakavyo handle kama ni shule, atajua vile ana handle wanafunzi. Wakati wa interview kiingia, kama interview iko na watu 10, utaulizwa na wale watu 10. Kila mtu ana swali la kukuuliza. Board itakuuliza, na interview pia iko na watu. Kama ni kwa shule tunafanyiwa interview, traffic wanachukua mtu kama base commander. Sio traffic tu askari jwara jwara. Mwenye ako na cheo OCPD ama OCS, afisa mmoja wa NTSA. Hao ndio wanaelewa maswali ya barabara. Tuko na traffic lights. Sehemu zingine utaenda roundabout, hakuna askari hapo, inatumika traffic lights. Lazima uwe umesomea hiyo vitu yote, na tuko na road signs. Sasa hiyo vitu yote lazima uwe umejua una handle namna gani. Kama ni askari anasimamisha, lazima usimame hata kama uko na makosa.
Hey.
Kuna sign inakuonyesha sharp bend ahead, yaani kumaanisha utakutana na kona ile iko sharp kabisa, na wakati unafika kwa hiyo kona uwe makini. Kuna deep ascent, kuna ile mteremko utapata ile sharp kabisa. Lazima usikumbuke zote. Recommendation letter pia inakupatia uzito. Recommendation letter uko kwa interview hiyo inakupatia uzito wa kuonyesha una ujuzi wa kukimbia kwa barabara. Sasa na hiyo recommendation letter, recommendation letter itatoka wapi? Lazima uwe umeajiriwa mahali na shule. Na tuseme naongea kwa mtu ambaye hujawahi ajiriwa, ndio unatafuta kazi. That is why nimesoma hiyo mabarua yote lazima uwe nayo. Ndio waanze na wewe uwe na shule ya kwanza yenye itakupatia recommendation. Yes.
Nimewahi funza kidogo nikitembea na wanafunzi kwa basi, naona nini maafisa wetu wa polisi wanaingia kwa basi wanasema ati wanataka inaitwa aje work ticket, sijui vitu kama hizo. Na ilikuwa kwa meeting fulani nikasikia mnalalamika mahali mnasema, oh, sijui wanawaharass nini.
Okay.
Hizi work ticket ni nini?
Work ticket inapatikana kwa magari inaitwa magari ya parastatal. Parastatal. Parastatal ni magari, gari ya shule, tena shule ya serikali, sio kila shule.
Sasa number plate ya blue.
Hizo ni parastatal kama hii basi. Hiyo ndio work ticket. Alafu hiyo work ticket unahakikisha kabla hujatoka iwe imesainiwa.
Imesainiwa na nani?
Inasainiwa na
Basa.
bursar wa shule, principal wa shule, deputy principal. Watu watatu. Watu watatu.
Na safari ipatikane principal alikuwa ameenda Mombasa nini tu nini.
Bora bursar kuwe anasaini kwa bursar na anasaini, ama deputy na anasaini.
Kwa basi.
Mtu yoyote mwenye ako recommended kati ya hao watu watatu, bursar, deputy ama principal. Wakati ninatoka, lazima mimi mwenyewe kama driver nitaandika nataka kutoka na gari ya shule kwa shule mahali fulani. Kama ni St. Mary's, natoka St. Mary's naenda wapi? Bungoma, na ninarudi. Ninatoka masaa fulani, nitarudi masaa fulani. Nimefuel hiyo gari mafuta kiasi fulani, liters mafuta, siandiki pesa fulani, unaandika liters yenye umekunywa. Mwisho wake sasa kuna mahali, kuna nafasi yenye authorizer, wanasema authorizer. Mwenye ana authorize hiyo gari itoke. Kama ni deputy atasign, kama ni bursar anasign, kama ni principal anasign, yule mwenye atapatikana kwa wale watu watatu. Kuna specific police wenye wanasimamisha gari ya parastatal. Askari yoyote wa trafiki akisimamisha gari ya parastatal, kuna vitu mbili: anaangalia excess, nisiwe na excess, aangalie license yangu iko sawa. Alafu kitu cha tatu, Aangalie mabarua ya basi iko sawa. Condition ya gari inaangaliliwa na watu wenye wanaitwa check unit. Check unit huyo anasimamisha hata gari, hata GK, hata gari ya Kenya Police inasimamishwa na check unit. Na check unit ikisimama inaangalia condition ya gari, pili inaangalia work ticket.